Ndugu zangu, ni kweli ajira kuna changamoto, lakini nilikuwa naomba tu niseme, ndugu wazazi pamoja na wageni wetu wengine waliokuja na wanafunzi, sisi kama wizara tuliliona changamoto hii, na ndio maana kwenye vyuo vyetu vya maendeleo ya jamii 8 na taasisi ya elimu ya juu ya maendeleo ya jamii Tengeru tuliamua kuanzisha program tatu. Tulianzisha program ya wanagenzi. Bahati nzuri mkuu wa chuo hapa ameisema vizuri, ameelezea namna ya kufanya kazi. Ile ni program ya ujuzi. Kwenye program ya wanagenzi, lengo letu, bahati mbaya sana kuna baadhi ya wanafunzi hawapendi kwenda, lakini eneo lile ilikuwa nia yake ni kuwaandaa wahitimu wetu kuwa na uwezo wa kuajiriwa au kujiajiri. Kwa sababu kupitia wanagenzi unapata ujuzi mbalimbali ambao unapanua fursa ya sisi kuweza kujiajiri au kuongeza wigo wa kuweza kuajiriwa. Kwa hiyo ningesisitiza sana eneo la wanagenzi tulitilie mkazo na tutafute taasisi mbalimbali ambapo wahitimu wetu watakwenda kufanya kazi ili kupata ujuzi, lakini maeneo mengine pia waende wajitolee ili wapate ujuzi ule ambao unahitajika katika wigo wa maendeleo. Lakini tulianzisha ile program ya ubunifu ambapo watu wengine ambao wameweza kufanya ubunifu umesaidia wakabuni product ambazo kwa njia moja au nyingine wakiziuza zinatengeneza ajira. Kwa hiyo ningesisitiza ili eneo la ubunifu na lenyewe tulitilie mkazo, lakini kwenye wanafunzi wetu wanaoendelea na wale wahitimu ni vyema kuwaelewesha vyema ili wajue hizi program za wanagenzi, hizi program za ubunifu na community engagement au hizi ushirikishaji jamii ambavyo vinaweza kuwasaidia wao kutatua changamoto ya ajira. Lakini kwenye eneo la community engagement au ushirikishaji jamii ni eneo pia ambalo linamfundisha mtu kuweza kufahamu ni namna gani atakabiliana na changamoto za ajira huko mtaani. Kwa hiyo ndugu zangu, unaweza kuwekwa hapa kupitia wanagenzi ukaenda kujifunza utaalamu wa namna wa kuanzisha na kusimamia miradi. Ukitoka hapo ukaandika maandiko ambayo yakakupatia fedha. Iko mifano mizuri, kuna wenzenu wahitimu kama nyinyi, kuna chuo kimoja wapo sitakitaja sasa, waliandika andiko wakapata milioni 500 wakaenda kutekeleza, ikawapa ajira. Lakini kuna wengine wakaanzisha NGO zao kutoka hapo. Wengine wameanzisha, kuna mmoja huyo alianzisha kilimo, hicho kilimo ambacho alikuja akaajiri tena watu 100, lakini alikuwa ni mhitimu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru kupitia hizi program ambazo naifanya. Kwa hiyo ningeomba mkuu wa chuo, program ya wanagenzi itiliwe mkazo ili kuwapanua mawazo wenzetu namna ya kutafuta kujiajiri.
Ndugu mgeni rasmi, chuo kimeendelea kutekeleza dhana ya wanagenzi, lengo likiwa ni kuwaongezea ujuzi na umahiri zaidi katika utendaji kazi wao. Katika mwaka wa masomo 2021/22 chuo kimefanikiwa kupata nafasi 57 katika mashirika mbalimbali ya serikali na binafsi, ambapo jumla ya wanafunzi 39 walipelekwa, kati yao 17 sawa na asilimia 43.6 waliacha mafunzo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kupata ajira na gharama za maisha. Wanachuo 22 walifanikiwa kuhitimu mafunzo sawa na asilimia 56.4, sawa na asilimia 56.4.
Kupitia elimu tuliyopata, hasa kupitia programu ya unajenzi, yani ubunifu, inatusaidia sana katika jamii. Inasaidia kwa sababu tunaweza kubuni vitu mbalimbali na kuweza kuajiri watu pia. Pia na mgeni rasmi leo ameongea hapa kwamba elimu tuliyoipata ikawe chachu ya maendeleo huko tunakoenda, kwa sababu inahitajika. Kwa hiyo pia tunashukuru sana Chuo cha Maendeleo Jamii Mlale, hakika imetoa mfano, hakika imetufanya sisi sasa tuonekane tupo bora zaidi na zaidi na wataalam zaidi na zaidi. Ni machenji huko kijijini. Ni watu wa kubadilisha mitazamo ya kijamii. Sasa waachane na elimu ya kutegemea ajira, waende sasa kwenye soko la kujiajiri wao wenyewe.